Ndio ya kwako.
Na mimi ndio kwangu, hawezi kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo yale mabango kweli, kiukweli mara kwanza Hamu alikuwa ananichefua sana kwa sababu nilikuwa naona kama anamtumia sana Kajala. Alikuwa anamtumia vibaya mno. Kwa hiyo afu Kajala pia alikuwa kwenye mahusiano yake yale ambayo kuna mtu ambaye kashamnunulia kiwanja, kashaanza ujenzi.
Ilikuwa serious.
Yaani vitu ambavyo anamfanyia vitu vya maendeleo. Alafu mtu ambaye hapendi mitandao. Kwa hiyo nikaona huyu kama mbona anamchafua au machawa kina Stani kina Mwijaku kama anamchafua. Hapana, hii haipendezi. Kwa hiyo ndio maana alikuwa akinipigia simu analia analalamika, na mimi naona sasa ninge front. Kwa hiyo lolote lingenikuta ni kwa ajili ya Kajala.
Ulitegemea kitu kama hiki kwa siku ya leo?
Ni kitu ambacho labda niwaambie tu watu wengi walikuwa hawafahamu. Toka ile siku ambayo pale ilikuwa kwenye mpira pale Samia Cup, Toka Samia Cup uwanja wa GSM, Harmonize kwanza alinipigia simu na kuniambia, Juma, wewe ni mtu ambaye unaweza kuongea na Kajala na akakusikiliza kuliko mtu mwingine yote.
Samia Cup. Uwanja wa GSM.
Umeona? Kwa nakuomba hapa nyuma, nipo hapa uwanjani, njoo tuzungumze kitu, kwa sababu Kajala akisikia Hamu anakuja, Kajala alikuwa anakimbia anaondoka. Yaani hata kama sehemu ambayo ina hela yeye haingii, alikuwa anamchukia sana. Kwa hiyo nilitumia nguvu nyingi kumuelewesha, kumuaminisha kwamba Kajala Harmonize moja, Harmonize mbili, Harmonize tatu, umeona? Harmonize ndio wanawake kashatembea nao wengi, lakini yupi which, lakini akikaa na kufikiria wewe. Umeona? Mtu kashajua makosa yake. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naanza kwanza kwa Kajala, alafu ndo nije kwa Paula. Hiyo ndo mti mkavu, kwa mti mgumu kweli kweli kuliko vitu vyote duniani. So nikaona ya nini, na ndio maana nikawapatanisha. Kwa hiyo Kajala na Harmonize hawa wamesharudiana toka, wamerudiana toka chungu cha 10 cha Ramadhani.
Official wamerudiana. Sema wallahi. Wacha.
Wako wote wana mahusiano pamoja. Kwa hiyo hivi vitu vyote mnavyoviona sasa hivi ni marudio. Tena uzuri sasa hivi kila mtu ameweza kutunza siri. Ila kuna sehemu walikuwa wakiingia hivi napata message kwamba au au au, lakini warudiana muda mrefu toka chungu cha 10 cha Ramadhani.
Kupitia Maimartha anasema hili penzi lilikuwepo muda sana, ila wewe ulikuwa hutaki kukubali kwa sababu kwa mara ya kwanza ulikuwa ukifichwa kwamba hawa watu walirudiana, na baadaye ulipokuja kufahamu ukasema hebu acha kwanza hili niliweke kapuni.
No, no, no.
Na hili umejitahidi ndugu yangu, kwa umbea uliokuwa nao ushindwe kulitoa.
No, yani kwa kusema hakuna mbea yoyote alikuwa anafahamu Kajala kama karudiana na Harmonize. Umenielewa vizuri? Hakuna. Mimi ndo nilikuwa najua kwa sababu mimi ndo mlengwa, nilikuwa naongea na Harmonize na watu walikuwa hawajui kama mimi naongea na Harmonize. Mimi nafanya kipindi cha umbea, lakini hata rafiki zangu nilikuwa siwaambii kama Harmonize na Kajala wamerudiana. Umeona? Tulishaenda kufanya interview mpaka kwa Harmonize. Tukaishia nje. Mimi nilikuwa naongea na Harmonize. Mimi leo ndo nafichua siri kwa mara ya kwanza. Nilikuwa naongea na Harmonize. Harmonize katupa content ipo ndani. Lakini nilikuwa najua ndani kuna kitu gani kinaendelea. Alikuwa anatengeneza picha za gym. Nyumba yake alikuwa anabadilisha mapanzia kwa sababu pale sashaingia wanawake wengi. Kwa hiyo alikuwa anabadilisha mfumo wa nyumba yake kwa ajili ya malkia aingie ndani ya nyumba.
Okay. Kwa sasa hivi ni pika pakua.
Pika pakua kabisa na Paula tushamalizana naye. Paula roho yake safi. Hamo kashamuomba radhi Paula, kwa hiyo kila kitu kiko sawa sasa hivi.
Sawa sawa. Na ndio maana hili limewashangaza watu wengi. Kiukweli tumemwona leo Paula kwa mara ya kwanza ameonyesha tabasamu baada ya kusalimiwa.
Paula alininunia hadi mimi baada ya kujua kwamba mimi nampatanisha Harmonize na Kajala.
Oh yeah?
Lakini end of the day nikamwambia hapana, hata wewe siku ya kwanza Marioo alivyokuwa anakuapproach ulikuwa mgumu na sisi ndo tulimbembelezea. Kwa hiyo hebu mwachie mama yako apate faraja anayoitaka, mwachie.
Lakini Juma, kwenye hapo hapo, juzi kati kuna ile defender lile ilisambaa mitandaoni, lilikuwa limeandikwa Kajala. Labda pengine wa Mbeya wanasema kwamba Harmonize amemuonga Kajala defender lile, ndio maana wamerudiana.
Rudiana,
No, no, no. Ile idea alikuwa nayo mwenyewe Harmonize kitambo. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama natia chumvi, tulikaa na Harmonize tukajadiliana. Nilikuwa mimi Harmonize na Sam Chaupole. Tulikuwa tunajadiliana tufanyeje kitu ambacho kina nani Kajala atafurahi. Hapa katikati alimuuzi tena. Umeona? Alimuuzi baada ya kutoa na wimbo na Nicole. Vitu, lakini ilikuwa wimbo wa dini which sio mbaya, umeona? Kwa hiyo Kajala akaelewa msamaha wake, ndio ile kapewa defender.
Amezawadiwa defender yule.
Amezawadiwa kwa sababu defender alikuwa hajasajiliwa bado. Umeona? Kwa hiyo Hamo alichokifanya kaandika jina, na ukiandika jina sio feki. Ile defender ina maana ukiisajili kwa jina unaenda mpaka TRA unabadilisha na kadi inakuwa ya mtu. Kwa hiyo Kajala kapewa defender.
Lakini sawa, sikiza Juma, tunakumbuka range ile ilikuwa ni Kajala tu kama sijakosea. Lakini hii ni defender 3. Ile range vipi?
Range ilishauzwa mwenyewe Kajala aliamua kuuza. Wakati kipindi wana misukosuko, nilimwambia bwana wewe ile range uza. Huyu jamaa anaweza akatuma watu hapa litie moto.
Umeona, lakini kukosa mdomo wangu mpaka leo angekuwa nalo. Kajala ni binti msikivu sana, mpole sana.
Kwa maana hiyo Harmonize amini Kajala anamtumia Harmonize kwa sababu bila asipotoa magari kama hivi hampati. Ndio hivyo.
Hapana, ye no. Moyo wake, Harmonize moyo wake anaona kitu gani? Unajua mwanamke shehe anatakiwa kupewa, sio kutoa. Mwanamke ni tunu. Yaani unavyomwona mwanamke ni kitu cha thamani kama yai, unatakiwa ulilee vizuri lisidondoke. Umeelewa? Kwa hiyo Harmonize anajitahidi mpenzi wake ampe alichojaliwa, asije akapewa na watu wengine nje.
Kwa hiyo tutege
Mwacheni Bombo Clash afanye mambo yake.
Subiri kwanza.
bombo.
Bombo Clash.
Juma, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kutuambia kwamba Harmonize aliweka zile, alinunua zile gari lakini zilikuwa hazijalipiwa na akampa Kajala ikiwa gari bado hazijamaliza kulipwa madeni. Leo imekuwaje tena?
Ndio. Alimaliza mwenyewe Kajala.
Hii amewezaje kuinunua na kumkabidhi?
Hii ni kawaida. Hii gari Harmonize imelipiwa kabisa 100%.
Na imelipiwa. Una uhakika? Sio kesho kesho kutwa wanaachana unatoa siri za ndani tena
Mtoto nakwambia hivi, gari hii ni ya Kajala. Niamini mimi hapa. Sio kumtumia.
kwamba usajili huko
Usajili upo Kajala masa. Frida, hiyo inaitwa Frida sio Kajala.
na pesa yote imetimia.
Yote.
Hili penzi limekuwa lina vitu vingi sana. Unafikiri kwa nini pengine hawa watu japokuwa imetokea mengi sana, unasema huyu bibi alikuwa na bwana wake sijui yuko Oman, sijui Dubai, China, anampa kila kitu, sijui kiwanja, lakini leo amekuwa na Hamo.
China.
Why pengine imekuwa rahisi Kajala moyo wake kuwa mlaini tena kuwa na Harmonize mbali na yote
Ndugu zangu, nyinyi mnayaona tu. Nyinyi mnayaona hapa sasa hivi ambayo yanaendelea, lakini tulifanya kazi kubwa sana. Ndio kama nilivyosema before kwamba Kajala, yani Harmonize kafanya kazi kubwa sana. Yani haikuwa rahisi Kajala from nowhere tu ajipeleke kwa Harmonize kwa matukio yote.
kwa wale wote wanaotokea kwa yote tukubali.
Yani nikwambie kitu, mtu anakosana na mama yake mzazi, anamuita mama yake mzazi mchawi, lakini mzazi akosei, sawa sawa na wale wanapendana. Yaani wale Mungu kawashusha tu bwana, utakuwa Harmonize katembea na wanawake wangapi maarufu? Nani Kajala kawa na watu wangapi maarufu? Lakini Mungu toka amewakutanisha mpaka leo tunaona watu tunapinga tunarudi, tunapinga tunarudi. End of the day sasa hivi wameshakaa, mama babake na Harmonize kakutana na mama yake. Siku ya kwanza Hamo katoka klabu yuko bwi, kaenda Kimara. Yaani kaenda tu Kimara, bibi yake Paula anashuhudia Hamo huyu hapa. Umeona? Kafika kalala sitting room mpaka asubuhi, kaamka akasongewa ugali kala.
Hawa na wenyewe wafunge ndoa, wametuchosha.
Wanafunga ndoa, wanafunga ndoa.
Lini?
Wanafunga ndoa.
Juma nini?
Wanagombana, wanarudiana.
Juma ndoa inafungwa.
Msaze hasa.
Juma, tumechoka, tumechoka.
Mungu nusuru na
Ndoa gani ya Kiislamu au Kristo?
Juma tumechoka, Juma, Juma, Juma tumechoka Juma.
Juma subiri nikwambie.
Ya Kiislamu au Kristo?
Wewe mwanzoni ulituambia ndoa inafungwa.
Umeona, subiri nikwambie.
Ndio.
Wewe nilikwambia kuhusu Paziri mimi wa mtoto koma wewe. Sijakwambia kuhusu Paziri.
Ndoa gani ya dini gani?
Ndoa gani? Kwanza Marioo na Paula wanavutana kwenye swala la dini. Marioo kazungumza mwenyewe.
Hapana,
Aje Harmonize na Kajala.
sio kuvutana. Wameshindwa kuweka wazi tu. Kajala amesha bless, Paula atabadilisha dini.
Anakuwa Muislamu.
Anakuwa Muislamu wakati ukifika. Kasema kakubali. Kwa hiyo kwa Kajala kadhalika. Kwa hiyo Kajala yeye, wazazi wa Kajala ni wazungu. Atakapolizia Kajala, bwana sawa, moyo wako unaenda wapi? Au Hamo, mtashangaa labda Hamo kawa John, msishangae, ni mambo ya kawaida ya mapenzi.
Kwa maana hiyo Juma, tutegemee pia Harmonize labda pengine utampeleka kumpatanisha na bosi wako Diamondplatnumz.
Wanapatana, kwani waongei? Wanaongea?
Wanaongea?
Wanapatana ya. Wanaongea.
Tutegemee kumuona Mashamsham pale Harmonize.
Muda wote kwanza sasa hivi mtamuona Mashamsham.
Nasema wallahi.
Wallahi mtamsikia Mashamsham Wasafi. Kwa mara ya kwanza mimi ndo namleta kwanza.
Juma sikutaki Juma.
Mimi nipo jamani. Bombo Clash. Bombo Clash.
Juma una balaa Juma.